Nena kelo osiepna moro oboland gi ndege Sega Girls. Makata sani kwani bunge to aluonge ni Sega Girls, awe aluonge ni Sega Boys. Iluonge ni Kimani Ichung'w'a. Majority leader, karibu sana.
Jo Ugenya untie, Jo Ugenya umor, umor rais. Na mmesikia mayudhi dwaro tich na mayudhi dwaro tas. Mnataka tas? Na ndio rais amefika hapa ili kwa mradi kama huu vijana wetu wapate ajira na wapate pesa, ili ile tuliwaambia ya pesa mfukoni iwe ni imekamilika, vijana wapate ajira, wapate pesa. Sababu Mheshimiwa Rais, tukiongea mambo ya cost of living, the greatest challenge we have is not just the cost of prices, cost of commodities going up, but our people having low incomes. Na ndio tunashukuru ukija kuzindua miradi kama hii ya maendeleo ambayo itaweka tas kwa mifuko ya vijana ili wawe na pesa ya kugharimia maisha. Mumefurahia kuona rais? Na huyu jamaa wetu, mbunge wetu wa Ugenya, mtaendelea kumshikilia? Mtamshikilia? Mnajua bunge kama Spika Weta hayuko, namba 2 kwa bunge anaitwa David. Ati David huyu hapa, huyu ni mtu wa kuwekwa baridi, ni mtu wa kuwekwa baridi. Si hata akikataliwa kwa ile chama ingine anaunda yake na anafagia, anafanyanga hivyo. Na nyinyi mnashikilia yeye hapo mbele, mtamshikilia, mtafagia na yeye. Ugenya ipe Rais William Ruto, mtakuwa hapo, mtakuwa hapo. Asanteni sana, na nataka niambie hawa viongozi wengine akina Ojienda na ndugu yangu ya Uriri Nyamita na ndugu yangu ya Bondo, msiuziwe uoga. Wasinunue nini? Wasinunue nini? Huko kwetu Mlima Kenya tulikuwa na rais alikuwa kwa kiti akijipiga kifua yeye ni rais, akisema yeye ndiye mwenye kusema. Tukamwambia raia ndio mwisho. Jaugenya, nyinyi ndio mwisho, mtafuata hawa viongozi njia ya maendeleo hapo mbele. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Your Excellency, before I call the governor, Your Excellency, I want to tell you something.